Kamanda wa Checheni amesema ya kwamba Urusi imechukua tena makazi kadhaa huko Kursk Oblast, ambapo amesema ya kwamba Urusi ilianzisha mashambulizi ya mpigo katika eneo hilo kutoka magharibi. Ukraini hadi sasa haijazungumzia madai hayo, bado pia hayawezi kuthibitishwa rasmi kwa kujitegemea. Ikiwa itathibitishwa hivyo, inaweza kutoa changamoto kubwa kwa vikosi vya Ukraini ambavyo vimekuwa vikishikilia sehemu za Kursk Oblast tangu kuanza kwa uvamizi wa mipaka ya kati mnamo Agasti 6 ya mwaka huu. Kwa kadri ninavyojua, wanajeshi wa Urusi tayari walishawahi kunyakua tena makazi kadhaa ya Kursk Oblast. Kamanda wa kitengo cha Akhmat Apti Alaudinov alidai hivyo kwenye jukwaa la kijamii la Telegram. Na pia kulingana kamanda huyo amesema Urusi imepeleka kikosi hicho cha 155 cha jeshi la majini kwa kazi hiyo. Alaudinov alidai ya kwamba majeshi ya Urusi yaliingia katika makazi ya Snagosti ambayo yako katika ukingo wa magharibi wa maeneo yanayoshikiliwa na Ukraini mjini Kursk karibu na wilaya ya Glushkoviski inayodhibitiwa na nchi ya Urusi. Snagosti ipo karibu kilomita 30 ambazo ni sana maili 20 magharibi mwa mji wa Sudzha unaoshikiliwa na Ukraini na karibu kilomita 10 kaskazini mwa mpaka wa Ukraini. Madai juu ya shambulio la Urusi pia yalionekana kwenye vituo vya Telegram vya hali ya juu ambako pia idhaa ya Majors iliandika ya kwamba kando na brigedi hiyo ya 155 ya baharini, vitengo vya kikosi cha 51 cha parachuti pia vinashiriki katika operation hiyo. Kituo hicho cha Rybar kimesema kwa mujibu wa vyanzo vya wafanyakazi wakuu wa Urusi, askari wa Moscow wanakimbizana Orenevinsky ambako kundi la ufuatiliaji wa umati wa watu wa Ukraini maarufu kama Deep State pia lilisema ya kwamba hali upande wa kushoto au magharibi kupepea vikosi vya Ukraini huko Kursk imekuwa mbaya zaidi. Warusi walianza operesheni za mashambulizi wakisafirisha magari ya kivita kupitia mto Seim na mito mingine midogo, ambapo awali Ukraini ilikuwa ikilenga madaraja na kuvukia kwa pantoni ng'ambo ya mto Seim katika jaribio la wazi la kuwakata wanajeshi wa Urusi katika wilaya ya Glushkoviski. Deep State pia iliripoti ya kuwa vikosi vya Urusi vinasonga mbele kuelekea Snagosti, lakini havikusema kuwa Moscow imenasa makazi hayo. Ambapo pia rais wa Ukraini Bwana Volodymyr Zelensky alisema mnamo Septemba 6 ya kwamba Ukraini inadhibiti zaidi ya kilomita 1300 mraba na karibu makazi 100 huko Kursk. Kwa mujibu wa Kiev, pia ilidai uvamizi huo ulimaanisha kusogeza vikosi vya Urusi kutoka Donbas na kuzuia mashambulizi zaidi ya mpakani mwa Urusi kutoka Kursk. Na pia kupitia ripoti ya mwandishi wa shirika la habari la Axios amedai akimnukuu mjumbe mashuhuri wa bunge la Congress ya kwamba Washington inatarajia kuondoa vizuizi dhidi ya matumizi ya Kiev ya makombora yaliyotolewa na Marekani ya ATACMS ili kupiga ndani mwa maeneo ya Urusi, ambapo hapo awali vizuizi hivyo viliwekwa ili kuruhusu Marekani na washirika wake wakidai ya kwamba hawakuhusika moja kwa moja katika mzozo na Urusi, huku wakiipa Ukraini kiasi cha dola bilioni 200 au zaidi, ambapo Kiev imekuwa na tangazo la kutaka vizuizi hivyo viondolewe tangu mwezi Mei ya mwaka huu. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alikusudia kutangaza mabadiliko ya sera wakati akizuru Kiev na mwenzake wa Uingereza David Lammy wiki hii, yani Jumatano ya leo, ambapo mwanahabari wa Axios alisema siku ya Jumanne akimtaja mbunge wa Congress wa kuitwa Michael McCaul. Nilizungumza na Blinken siku mbili zilizopita na anasafiri na mwenzake kutoka Uingereza kwenda Kiev, kimsingi kuambia kwamba wataruhusu kuipiga Urusi na ATACMS. Mike Cole, Republican wa Texas ambaye ni mwenyekiti pia wa kamati ya mambo ya nje ya nyumba, alisema hivyo katika mahojiano ya siku ya Jumaa iliyokwisha kupita. Antony Blinken atakuwa Kiev Jumatano wiki hii kuonyesha kuendelea kuunga mkono utetezi wa Ukraine. Msemaji wa idara ya serikali Matt Miller amethibitisha japo hakutangaza mabadiliko yoyote ya sera hiyo. Walakini shirika la Bloomberg lilimnukuu Blinken Jumanne kama wameashiria mabadiliko ya moyo ya Washington ikionekana juu ya madai ya kwamba Iran imeipa Urusi makombora Ya ballistic. Tutaangalia na kusikiliza ombi la Ukraine, Antony Blinken alisema katika mkutano na waandishi wa habari na Lami jijini London, na aliongeza kuwa rais wa Marekani Joe Biden na waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer watazungumzia swala la makombora siku ya Ijumaa mjini Washington. "Tunafanya kazi hiyo sasa," Biden aliwaambia waandishi wa habari Jumanne alipoulizwa juu ya matumizi ya makombora ya masafa marefu kwa Ukraine. Blinken alidai ya kuwa Iran ilitoa idadi isiyoelezwa makombora ya Fath 360 kwa Urusi, huku pia ikikaidi miezi ya maonyo ya Magharibi na kwamba Moscow itatumia dhidi ya Ukraine ndani ya wiki kadhaa. Iran pia imekana shtaka hilo bila shaka, ikisisitiza kwamba haiungi mkono upande wowote katika mzozo huo. Hadi sasa kuna kombora lililotumwa Urusi na madai hayo ni aina ya vita vya kisaikolojia, kamanda mwandamizi wa jeshi wa kuitwa Fazlahi Nazari alivyoambia vyombo vya habari vya Iran siku ya Jumatatu, ambapo msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa kuitwa Nasser Kanaani alisema washtaki wa Irani ndio walio miongoni mwa wauzaji wakubwa wa silaha katika upande mmoja wa vita. Balozi wa Urusi katika Umoja wa Mataifa wa kuitwa Vasily Nebenzia amezilaumu nchi za Magharibi kwa kuhusika katika mzozo wa Ukraini hadi masikioni mwake na kusema suala la Kiev lenye silaha litajadiliwa kwenye Baraza la Usalama siku ya Ijumaa wiki hii. Inakumbukwa pia mwishoni mwa mwezi Agasti 27, Pentagon, yani idara ya ulinzi kutoka nchini Marekani, ilisisitiza kuwa sera yake juu ya matumizi ya silaha za masafa marefu bado haijabadilika. Hiyo ilikuwa mbele ya waziri wa ulinzi wa Ukraini Rustem Umerov na mkuu wa majeshi Volodymyr Zelensky Andriy Yermak walipozuru Washington na orodha iliyoripotiwa ya malengo ya Urusi waliotafuta kibali cha kugoma. Ukraini pia mara kwa mara imezindua ndege zisizokuwa na rubani hadi Moscow, zikianguka haswa na moja juu ya paa la Kremlini mwezi Mei mwaka jana, huku pia siku ya Jumanne ndege nyingine isiyo na rubani ya Ukraini ilipiga jengo la makazi katika mkoa wa Moscow na kupelekea mtu mmoja kufariki dunia na kujeruhi takribani raia wengine watatu. Mwisho wa taarifa hii, na pia karibu sana kwenye grupu letu la WhatsApp ambako pia huko nimekuwa nikiweka habari nyingi kutoka mstari wa mbele, ambako pia unaweza ukajiunga nasi sasa moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 1,000 kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679619650. Karibu sana muda wote pia, ili pia uweze kujipatia matukio haya moja kwa moja kutoka mstari wa mbele baina mwa vikosi vya Urusi pamoja na Ukraini.